Taharuki kwa faida za watengenezaji wenyewe, na kwa kuwa wizara ndio inayohusika na usimamizi na uendeshaji wa masuala ya kiimani, masuala ya kidini hapa nchini, niliona nijitokeze kuwajibu kwa pamoja, kwa sababu na kuna wengine mmekuwa mmenipigia simu kutaka kujua undani wa jambo hilo. Moja, niseme tu kwamba mambo haya ya nyaraka ama mambo ya matamko ambayo yalitolewa siku zilizopita za hivi karibuni, miezi miwili sasa imeshapita, ni jambo ambalo lilishapita. Ni jambo ambalo lilishapita, na mtaona sisi kama serikali hilo jambo halijawahi kuwa tatizo kwetu, kwa maana ya kuona kama hawa watu waliotoa maoni yao wamefanya tatizo. Hilo halijawahi kuwa jambo la aina hiyo. Sasa kwa sasa ambapo limekuja kutokeza jambo ambalo limetengeneza taharuki, niwaambieni kwamba maelekezo ni batili, hizo taarifa ni batili, na niwaombe viongozi wetu wa kidini waendelee na kazi zao, wala wasiingie kwenye taharuki kwa taarifa hiyo iliyo batili. Tunazo taratibu zetu za kikatiba za kuendesha masuala ya kiimani hapa nchini, na wala nchi yetu haijawahi kutokuaminiana na taasisi hizi ambazo tunashirikiana nazo katika shughuli za maendeleo na katika shughuli za maisha za kila siku. Kwa maana hiyo, ninyi kama watoa taarifa, fikisheni kwa raia kwamba jambo hilo ambalo limeleta taharuki huko ni jambo batili na si maelekezo ya serikali na si maelekezo ya wizara. Na mkumbuke tu kwamba siku hizi kwa kuwa teknolojia ziko nyingi sana, kuna nyaraka mtaziona ambazo watu wanaweka heading wanavyoweza kuweka wao wenyewe kwa maslahi ama kwa faida wanazozijua wao wenyewe. Kwa maana hiyo, viongozi wetu ambao wote wameguswa kwa namna moja ama nyingine, na wale ambao wamepata mshtuko kwa namna moja ama nyingine, na waumini ambao wamepata mshtuko kwa namna moja ama nyingine, watambue kwamba taarifa hiyo ni batili, waendelee na kazi zao kama kawaida, na wafanyie kazi vitu ambavyo vina uhalali. Na mimi kama waziri mwenye dhamana naendelea kufanyia kazi kwa sababu taarifa zote za masuala ya uendeshaji wa masuala ya ibada yako ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na mara zote tumewaelekeza na mara zote tumetoa rai na mara zote tumetoa rai kwamba serikali inaheshimu katiba, inaheshimu uhuru wa wananchi wetu kuabudu, lakini pia wizara inasimamia masuala ya amani. Mtu yeyote ambaye atatengeneza mgawanyiko ndani ya jamii yetu kwa namna yeyote ile, kwa faida yake mwenyewe ama kwa kutumika, atambue kwamba hilo ni jambo ambalo serikali haiwezi ikavumilia. Kwa maana hiyo, nitoe rai watu wasishabikie vitu vinavyoweza kuleta migawanyiko ndani ya jamii yetu. Na hata hili jambo nilikuwa nashangaa, afadhali ninyi waandishi kabla mjaandika mlikuwa mnanitafuta kusema je, hili jambo liko hivi, liko hivi, ni la kweli ama si la kweli. Lakini kuna wengine walikuwa wanajitokeza tu na kuhukumu, kuona kwamba ni jambo linaweza kuleta mgawanyiko, na wanashangilia kwamba ni jambo linaloweza kuleta mgawanyiko kwao, wanaona ni jambo ambalo linaweza likawa kiki ya kisiasa. Mambo ambayo yanaweza yakaleta mgawanyiko katika taifa letu, nitoe rai tusiendelee kuyashabikia, na hata unapoona kuna jambo hata hujajua uhalali wake, ni vyema ukatanguliza uzalendo kwamba jambo la aina hii linaweza likaleta mgawanyiko ndani ya jamii yetu na likaleta matatizo, na amani ikivunjika huwa ni ngumu sana kuirejesha katika hali ya kawaida. Kwa maana hiyo, Kwa mamlaka niliyopewa ya kusimamia masuala ya amani, nitoe rai kwa watu wanaopenda kushabikia vitu vinavyoleta uchochezi, vinavyoleta migawanyiko, kuacha mambo ya aina hiyo, kwa sababu mgawanyiko ukitokea ndani ya taifa letu kurudisha ni kazi, ama amani ikivunjika ndani ya taifa letu kurudisha katika hali ya kawaida ni jambo gumu, linaacha makovu. Kwa maana hiyo, fikisheni taarifa kwa watu wetu, kwa umma, kwa raia wetu, kutokupokea taarifa ambazo, kutokushabikia taarifa ambazo hawana uhakika nazo, kutokushabikia taarifa ambazo zinaleta migawanyiko ndani ya jamii yetu, na kutokushabikia vitu vinavyoleta migawanyiko kwa manufaa tu ya makundi ambayo yanalenga kupata faida za kibinafsi ama za kisiasa ama wanazojua wao wenyewe. Nchi yetu ni moja, nchi yetu ni nchi inayoheshimu taratibu zetu tulizojiwekea za kuabudu, mbali ya kuwa na madhehebu mengi, mbali ya kuwa na makabila mengi, na tumeweza kuishi kwa kuheshimiana kwa kiwango hicho. Pale ambapo tuna mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi, tuna taratibu zetu za kuyafanyia kazi. Kwa maana hiyo nimeona niwaelezee ili muweze kufikishia kwenye umma jambo la aina hiyo. Nimepata hizo na wakati mnanipigia pigia kabla sijafika huku, nilikuwa nashangaa kwamba wengine tumekaa wote mle, lakini wanabeba kiajenda zaidi. Na kuna wengine nilishawaambia mimi kama waziri nawaambia hili jambo ni batili, halina ukweli wowote na halina baraka za serikali wala halina baraka za wizara. Lakini kwa sababu inatengeneza mgawanyiko na wapo waumini wa migawanyiko, unaona ni ajenda. Ninyi mlio wa Tanzania na Watanzania wengine wote, tukatae vitu vyote vinavyoweza kutugawa, vinavyoweza kutuletea matatizo yasiyo na ulazima. Na nimeangalia kwenye karatasi hiyo iliyokuwa inazunguka, na nimefuatilia, kuna baadhi ya magrupu mengine yameniletea, ziko nyaraka kama tatu hivi ambazo zingine zina heading ya aina hiyo hiyo, zingine ziko na address tofauti, zimekuwa addressed kwa watu tofauti, lakini zingine hazielezei kabisa ni nani hasa anayepelekewa ujumbe huo, na zingine ziko na mchanganyiko wa mambo ambayo yamekuwa addressed. Hayo mambo yanawezekana kwenye karne ambayo teknolojia imekuwa. Ninyi mnachotakiwa kuondoka nacho ni hii iliyo kauli ya wizara, iliyo kauli ya serikali na viongozi wetu wa kidini walioguswa na hata ambao hawajaguswa, wanapoona vitu vya aina hii ambavyo viko kushoto, wasiende kwenye mgawanyiko, bali watambue nia ya serikali iliyo njema mara zote ya kulinda uhuru wa kuabudu na kulinda umoja wetu wa kitaifa. Tusikae kwa kutiliana mashaka mara zote, tuone tunajenga taifa letu moja, na panapo na jambo ambalo wanaona liko kushoto wala wastaaruki, wapate ufafanuzi wake. Kwa maana hiyo nimefuatilia nikaona jambo hili limetajwa tajwa, na nimeona pale pana signature ya msajili, na kama nilivyosema, jambo hili halina baraka za wizara wala halina baraka za serikali wala sio maelekezo ya serikali, ni jambo batili. Na kwa maana hiyo, kwa sababu nyaraka zimetoka nyingi, tunaendelea kufanyia uchunguzi kujua undani wake na kujua na malengo yake ni nini. Na yanapofanyika hayo, na namsimamisha msajili wa taasisi hizi ya mambo hili na kujiridhisha kuhusu mambo yaliyojitokeza kwenye nyaraka hizo ambazo zimesambaa, ipi ni ipi, na kama itathibitika ni nyaraka ambazo ni za wizara, Za ndani ya za halali zimeandikwa, tuweze kujua undani wake, kwa nini mambo yanayoleta uchochezi wa aina hiyo yanaweza yakaandikwa tena kwa barua ambayo haina nakala kwa katibu mkuu wala kwa naibu katibu mkuu wala kwa waziri wala kwa naibu waziri, wala yasiyo msimamo wa wala ambayo sio msimamo wa wala sio maelekezo halali ya kiserikali. Kwa maana hiyo, rai yangu kwenu sote tutimize wajibu wa kulinda umoja wetu. Mambo ya imani si mambo ya kugusagusa. Lazima tulinde imani yetu, lazima tulinde amani yetu tulionayo kama taifa. Lakini la pili, nitoe rai kwa viongozi wetu wa kiroho watambue serikali inaendelea kuilinda katiba yetu kama ambavyo tuliweka kwenye viapo na kama ambavyo tulivyowapa, kuhakikisha kwamba uhuru wa kuabudu upo, uhuru wa maoni upo, na kila mmoja anafanya kazi kwa kutimiza masharti ya kazi. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi wengine, wakiwepo na wanaopenda kushabikia migawanyiko. Hii meli ni yetu sisi sote, na kama tumesafiri, tuko safarini kwenye meli hiyo na tuko majini, meli ikipata msukosuko tunapata msukosuko wote. Wasiwe wanakwepa wajibu na kutanguliza wajibu wa pamoja wa kulinda amani yetu na kutanguliza maslahi binafsi ama ya kisiasa ama ya kutumika. Ni wajibu wetu sisi sote kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu na umoja wetu wa kitaifa ambao umedumu kwa muda mrefu, ambao umetufanya tuishi kwa kuaminiana kwa namna hii. Niwatakie tu kila laheri, tuwafikishie ujumbe wa Tanzania na watu waendelee na kazi zao wakiwa na amani na bila taharuki aina yoyote. Basi mimi niwashukuru.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.